Nikianza kuhubiri injili hapa, mtoto wangu, niliulizwa, hii kanisa lako iko na Waislamu, iko na Wahindi, iko na Wakristo. Nikaitwa na serikali, ni kanisa, ni msikiti, ni temple? Utamjibu nini? Na Waislamu wako hapo ndani. Wakaniambia sisi ni idara ya serikali, hakunanga kitu kama Waislamu na Wakristo kuketi pamoja, kila mmoja aende kwa dini yake. Naambia sasa, mimi sijaenda msikitini kuwaita, si wamekuja, mimi niwapeleke wapi? Maandiko yanasema hubiria kila kiumbe, na hawa pia ni viumbe vya Mungu, na hakuna mahali nimeambiwa nifukuze watu wengine. Hata kahaba akija nimuhubirie, na Waislamu sio makahaba. Nilifukuzwa, nikaambiwa wewe uelewi kile kitu tunakuuliza. Alafu angalia vile tunaishi huku Coast peacefully. Umesikia vita viko huku? Tunaishi hivyo. There is no big difference between a Muslim and a Christian in coexistence. We exist pamoja, tunasalimiana, tunaishi pamoja kwa amani, kwa sababu Mungu alivunja huo mpaka. Mungu avunje huo mpaka. Mungu avunje huo mpaka. Alafu nitawachokoza msikie uchungu, alafu mfanye uamuzi.